Hello people, welcome to our YouTube channel Through My Eyes. Na tuko hapa na
Yo, you one and only boy mwenyewe, ule mdogo mpinga asiyekuwa na mkuu, Jose mwenyewe.
Na mimi hapa Dayson M. Hapa tumekuja kupiga through yani experiences zetu za maisha. But first tunaanza na vile yani mjini manzee hata Nakuru kuote tumechezwa na mademu. Najua majamaa hapa hivyo unakuwa umenyamaza ati ndio uongeze gangster points hapo. Umechezwa. Lakini before tuanze, hebu teremka hapo chini, subscribe, comment, share na upige like. Sawa, Msakudu.
Yo yo, na ukumbuke kwanza wanasemanga dem maringo na kutoa stress. Na yule sasa main chick ndo main mama.
Na fire you there there.
Kwa tu ukijua hivyo hapo sasa.
Mhm. Ah, ndio hivyo kamili.
Yo. So the main issue hapa hivi mademu wakiwa watu ndo wale wase wenyewe tunaangazia sahii. Bro, najua wewe umechezwa.
Hmm?
Hiyo hiyo nayo niko sure, hiyo ni kitu niko sure.
Ah, hiyo ni kitu mnajua basi.
Aha.
Nimechezwa na siwezi ogopa kuadmit.
Alafu maisha zingine si yani kama boy child lazima tu tumepitia. Hata mimi mwenyewe juu nakuweka hapo kwanza nimepitia.
Mm.
Eh.
Naambia tu wasanii hapa. Mi first of all nilikuwa na kadem. Nimekapenda ile serious. Wasee wanamjua, mabeshte wa mine. Hata ulikuwa unamjua, si ati.
Yeah, yeah, kabisa.
Sitasema jina lakini ulikuwa unamjua.
Kamili.
Maparo wa mi nini nini kila mtu anamjua. Eh, so wacha wewe mrembo kidogo kidogo amemaliza shule ni aende mjini ati kutafuta nini? Kutafuta kariziki kidogo kidogo.
Mhm.
Hey, madam ndugu yangu. Usitake jua.
Eh?
Kidogo kidogo hapa tushaanza kuingiziwa mbaya mbaya hapa, kumbe ako na boy mwingine huko.
Noma.
Msichana alipata ball. Kidogo kidogo amekaa mtaani kiholiday hivi.
Iza iza bro, hapo kwa kupata ball jo. Au kukasikizia nini?
But sasa sikuwa najua ati amepata ball.
Ah, kabisa.
Amekaa mtaani. Ile kimungu mungu. Sasa unajua tu obviously lazima
Kisaja kufungua njia zake.
sasa unajua pale lazima tu atikirea.
Mhm.
Madam akachapwa na UTI before. Urinary tract infection.
Mm.
So hatuku nini?
Kakuenda.
Tukushaga. So kimungu mungu hapo madam akarudi naye. Baada ya miezi kadhaa shato hapo hivyo mjukuu bana.
Noma baba.
Na tulikuwa tuingiziwe msee.
Eh?
Ai, iliniuma, si ati iliniuma. Najua hata wewe umechezwa. Wewe umechezwa pia. Hebu nichapie ka experience manze.
Mi kangu sasa bro, sitasema nikaa mi ndo nilichezwa. Lakini nikaa nilikuwa kwa kamix.
Yo.
Kade kamix.
Ulikuwa kagetheria hapo.
Si unaelewa? Eh, kakidheri sasa mi nilikuwa kale kakotos juu eh.
Mko mtu tisa.
Sasa yangu ilikuwa aje?
Aya, yeah. Mm.
Kuna huu beshte akafika mtaani. Eh?
Mm.
Najua wenyewe ni beshte, lazima nikuokolee.
Mm.
Eh? Na umekuja na kananga kako hapo hivo.
Mhm.
Unataka place. Najua huwezi mpeleka mtaani kwenyu.
Mm.
Kanistua. Bro, fanya hivi na hivi, we niokolee mahali penye tutaspend na hii nanga yangu night, alafu tutajua ni aje next day.
Mm.
So mi kaa ule kijana mpole tu nikaamua jo, bro we ni ndugu yangu. Kuna venye nitakulet down eh.
Ni best sasa. Mm.
Siwezi kulet down. Kamkubalisha, si akaingia, akafika makijani. Jo sawa. Night ya kwanza, poa. Ya pili, ai bro, hauendi na huyu demu yako ama ni aje? Sawa.
Mm.
Nikatulia, kasa ni kujifanya fala. Ya tatu, kaona sasa hata yeye kuna venye. Huyu jamaa sasa anatoka asubuhi, anaenda anawacha demu.
Mm.
It's okay.
Na juu mi niko mtaani na siendi mahali, nabaki na nini hapo.
Ai, unabaki wewe.
Mi ni kuichunga.
Unachia mbuzi fisi bana.
Bwana, sasa mi nikaona aje.
Mm.
Alafu sasa kitu mbaya eh?
Mm.
Huyu jamaa akikuja usiku anashaga.
Mm. Ai.
Na mi niko hapo kando baba.
Na
Sasa imagine mi niko kwa sauti tu, Na kujifanya sisikii kenye kinaendelea huko.
ukisikiza sauti modo. Eh. Mm.
So mi kufika night ya nne nikaamulia jo, hapana. Jamaa kutoka hivi na mi nikaingizia.
Si ni lazima tu wenyewe sometimes unajua hata ukihangaishwa mwili inahangaika man.
Unajiangalilia.
Na unajiangalia.
Mm. Na hakuruka.
Sasa anaruka aruke ni. Alafu saa dem ni ule madem. Kuna madem wenyewe. Sijui madem saa zingine mnatakanga nini.
Upate mwenye ako na do, unatafuta mwenye sijui anapiga nini fiti.
Eh. Ehe.
Upate huyu mwenye anapiga fiti, unataka nini?
Unalia.
Unataka msee ako na do. Unatakaga aje kweli kweli.
Alafu madem siku hizi jo. Ukute dem ako, unajua madem siku hizi si wakui real yani kivile. Uta dem ako na nywele fake. Ako na amepaka nini vitu zingine. Yani saa kuona ile uso wenyewe ni ngori.
My expenses. Uso yake.
Alafu uko hapo ukiteta wewe unataka man real.
Mm.
Unataka jamaa kuwe real aje na ashakuwa real kabisa yenyewe.
Mm.
Eh?
Yaani kakiingia hapo ni karihana, ulikabeba kakikuja kakiwa karihana.
Eh. Bana.
We, akitoka asubuhi msee.
Eh? Ngori jo ba. Inakuwa ni noma.
Ni smart joke hapo. Wazee, lakini madem sijui mnafanyaga nini. Mimi na best yangu manzee. Ni sad story. Haikunibamba sababu iliend up alicommit suicide. Alikuwa na dem, yani amekapenda ile nice. Fiti, amepata mali safi. Kadem kanadungaga zile manguo za kanisa. Hutaimpata na longi. Hutaimpata amedunga ati nini nini. Kumbe dem alikuwa na fiancé Nairobi. Amekaa Mwinax kwa sister yake Jobo.
Mhm.
Amepata jamaa huku tu hivi. Wameanza kunini nini kunego, ikaingiana mzigo hapo. Ikakuwa yani inakuwa ni nanga ya.
Okay.
Kumbe jamaa jui. Dem ako na fiancé nai. Alafu kidogo kidogo imefika wamekaa kama 1 year. Dem anaendaga tu anarudi, anaendaga anarudi. Huyu jamaa hajui kwenye anaendaga. Yeye anajua anaendaga maybe kwao Nyahururu. Kidogo kidogo imefika sato fulani, imefika by the way ilikuwa on a Thursday. Ameambia jamaa, ni aje? Mi kuna kitu nataka kuambia. Saa tu naenda kupanga harusi.
Mm.
Iko dek. Ai, jamaa tuko na wazimu nini nini. Shika dem kalisha kwa pikipiki. Akampeleka hadi kwao Njoro.
Mm.
Kumfungia huko. Kidogo kidogo vita nini nini purukushani. Akakili dem hapo hapo. Na yeye sababu aliona hange make hata yeye angetoka kwa hiyo uso.
Mhm.
Akasema amfuate. Alijaribu kwanza na petroli, alijimwagilia petroli kujiwasha hivi.
Mhm.
Ikaruka akasikia inamchoma mbaya.
Noma hapo.
Akazima. Akakimbilia kamba. Manze alijiweka kamba sababu ya dem kumcheza. Manze mi advice naweza wapea. Dem ka upendi mtu, tafadhali achana yeye. Unaweza pata msee ako na roho poa, maybe hata awache uende. Sijasema kukufanya kitu violence, hatu condone violence na tu support violence. But haujui level ya msee ya anger ikifika point itafika wapi.
Hapo kwa kuacha mtu kwanza.
Manze.
Iko issue hapo. Ona hapo ikifikia saa ati ni place. Unajua dem unaweza kuwa kwa situation nyingine. Useme ni hauko sure yani ni muache ama nsimuache.
Yeah. Sababu una benefit.
Sa kutaendaje?
Manze hapo. Hapo inakuwa ngori si ati. Lakini mimi naweza ku advice. Muondokee tu. Hata kama inauma.
Acha kasonge.
Wacha aende. Na nyinyi madem, kali kucheza, wewe endeleeni. Chuma chenyu kiko motoni.
What did you say?
Kiko motoni. Utapata hata wewe.
Kinapashwa pale yenye itakupata nini? Demu yangu man.
No, no.
Itakuwa ngori baba.
Siku ile utaamua ati kutulia, ati umetulia hivi sasa ndio kuolewa, wakati umetembeza kitu, umetembeza, umefungulia hadi samaki.
Mm. Mm.
Sasa ndio unataka kusettle.
Mhm.
Mimi nakwambia mzae, huyo mzee wako atakasikia na afu atakucheza hata wewe. Mimi nakwambia utakafiri.
So cheki ka issue hii yenye imearise juzi, yenye tumepata kuna huu akamzunguka ametoka tu huko kwao jo.
Ay, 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 ay.
Ameamua kufika hapa basi Mike Oliver man.
Mike Oliver. Mike Oliver.
Ameamua kukuja na tudola twake, eh?
Msichana akionyeshwa hivi, hiyo the green.
Eh? Eh.
Hiyo green hivi.
Ukiona tu kadola, na hata sasa hiyo ikuwa hata si $100, $1 peke yake jo.
Hiyo kitu na
$1 tuseme yako ni ka 100 tu ka Kenya unaonyeshwa jo, unaamua kuacha rafu yenye ni real.
What did you say?
Rafu yenye ni real, eh? Unaenda tu kwa msee kwa sababu ya $1 ujuu kila siku utakuwa tu ukichomolewa kwa wallet, shika hapa mama.
Na wewe unapanua mguu hivi kama divider.
Na wewe unaamua tu, eh?
Kama divider.
Nitapeana kupeana, eh? Funguka, lakini kuna time itafika jo, utahangaika.
Peana.
Lakini by the hatuko hapa kuwakemea. Tunawaambia vitu venye ziko kwa ground, kitu venye iko real.
Yani through my eyes.
Eh, through, yeah, kabisa.
Na wacha tupige rap. But before that, kumbuka kusubscribe, piga like, comment na share manze.
Na share. Yeah. You your guys support us kabisa.
Peace. Haya kamili.
Yo.
Peace out.